Ambayo inafungamana na ligi kuu ya taifa nchini BetKing. Na kuuliza basi, je, ulifurahishwa na staftahi? Staftahi inamaanisha yani mwanzo, mchuano, ufunguzi ule wa michuano wa ligi. Je, umeridhishwa na ufunguzi? Nipitie moja mbili tu. 13th December sema, ligi ilianza, sina habari. Aha, huna habari? Sasa nimekujuza 13th Disciple. Ongusu Ongusu anasema yes, na msimu huu AFC Leopards tunatwaa ligi bila kupingwa. Ni Ongusu Ongusu Ongusu. Naam. Hii leo kuna michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Basi nipitie tu baadhi ya michuano hiyo. Kundi la A, nani anakutana na nani katika kundi hilo la A? Lokomotiv Moscow watakuwa wanaalika RB Red Bull Salzburg, kisha Atletico Madrid. Mchuano mzuri sana, mavigogo hawa wa ligi ya Hispania watakuwa wanagaragazana na vigogo wengine waledi wa ligi ya Ujerumani, Bundesliga, Bayern Munich. Michuano ni michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Hili ni kundi la A. Tuangalie msimamo wa kundi hili la A. Je, mambo yakoje? Bayern Munich, Atletico Madrid. Bayern Munich kashafuzu katika mkondo wa pili wa michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Atletico Madrid na Lokomotiv Moscow na wania nafasi ya pili, manake kila kundi timu mbili ufuzu, kisha timu ya tatu inaingia katika dimba lile la Europa. Kwa hivyo kundi la A, Bayern Munich, michuano hii ushindi, sare, michuano iliyopoteza, kisha hapa ni alama. Hivyo basi Bayern Munich alama 12 washaingia, Atletico Madrid alama 5, Lokomotiv Moscow kutoka Urusi alama 3, kisha FC Red Bull Salzburg wapo katika nafasi ya 4. Tuangalie kundi la B, nani anakutana nani? Maanake leo kundi la A, B, C na D. Shakhtar Donetsk watakuwa wanagaragazana na Real Madrid, kisha Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani itwane kijasho na vigogo wengine wa Italia, Serie A, Inter Milan. Tuangalie kundi hili la B likoje haswa hadi sasa. Borussia Mönchengladbach wamekuwa na msururu wa matokeo mazuri sana, maanake wapo kidedea jumla alama 8 kutokana na michuano minne. Wanafuatwa kwa karibu sana na Real Madrid. Kuna wakati walikuwa chini lakini wakajikwamua, na sasa wapo katika nafasi nzuri ya kutoa uongozi wa kundi hilo endapo Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani itajikwaa. Lakini kwa sasa Real Madrid katika nafasi ya pili. Kuna mushkili hapo, lakini ni Shakhtar, si Shakhtar, ni Shakhtar Donetsk. Wapo katika nafasi ya 4, jumla ya alama 4. Pia wana nafasi endapo jamaa hapa atajikwaa, wana nafasi, maana bado kuna michuano kama miwili, kwa hivyo bado kuna nafasi. Inter Milan walianza vizuri, mambo hayakuwa mabaya sana. Angalia sasa wanajipata katika nafasi ya 4, jumla alama 2 tu, Kwa sababu wametoka sare, mambo hayajakuwa mazuri. Sare mara mbili ndio imewapatia alama 2, lakini wamepoteza michuano miwili. Kwa hiyo mchuano wa mwisho walipoteza ilikuwa ni dhidi ya Real Madrid. Kundi hilo ni kundi la B. Tuangalie kundi la cha, mambo yakoje katika kundi hilo la cha. Kundi la cha, michuano ya leo iliyoratibiwa kuchezwa: FC Porto, Manchester City, Olympique Marseille, Olympiacos. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo katika kundi hili la cha. Hawa ni Wareno, Waingereza, Wagiriki na Wafaransa Ligue A. Tuangalie kundi hili likoje hadi sasa, msimamo wa jedwali. Manchester City wapo kidedea, kana kwamba washafuzu tayari katika mkombo wa raundi ya pili kutoka katika kundi hili la cha, wana jumla alama 12 kutokana na michuano minne. Wanafuata na Wareno hawa FC Porto, jumla ya alama 9. Hao wengine kitumbua kishaingia mchanga. Olympiacos wanawania kuingia katika mabano ya michuano ile ya Europa. Olympique de Marseille wapo katika nafasi ya chini, hawajatoa ushindi hata mchuano mmoja, hawajatoka sare hata mchuano mmoja, wamepoteza michuano minne, wana jumla alama liai hapo, hawana hata alama hata moja. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo kutoka katika kundi hili la cha. Tuangalie kundi la mwisho. Kundi la mwisho kivipi? Kundi la mwisho hii leo, manake hii leo michuano Ni makundi manne, A, B, C na D. Kwa hivyo kutoka hapo kesho tunaendelea kwa makundi hayo mengine: Atalanta, Midtjylland, Liverpool, AFC Ajax Amsterdam ya Uholanzi. Ndio michuano iliyoratibiwa kuchezwa hii leo, klabu bingwa bara Ulaya kutoka katika kundi hili la D. Tuangalie msimamo kwa haraka haraka tu, kundi hili la D mambo yakoje? Liverpool bado kundi hili liko wazi, kando na kwamba hawa washaaga mashindano, FC Midtjylland washaaga mashindano, lakini Liverpool, FC Ajax Amsterdam ya Uholanzi na Atalanta Italia bado wana nafasi ya kuingia katika mabano ya klabu bingwa bara Ulaya raundi ya pili. Maanake Liverpool wako kidedea alama mbili tu mbele ya AFC Ajax. Kisha Atalanta wako katika nafasi ya tatu na Midtjylland hawajapata alama hata moja. Wamepoteza michuano minne. Mambo kitumbua hapa, kitumbua kishaingia mchanga, mkuja tu kuwakilisha timu, lakini mambo hapa ni Liverpool, Ajax na Atalanta. Ni michuano iliyoratibiwa kuchezwa hii leo, mpenzi mtazamaji, michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Naam, turejee Kakamega. Ahmed.